Nao viongozi wa Azimio wameshtumu matamshi ya waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuhusiana na uongozi wa taifa la Rwanda. Kinara wa Azimio Raila Odinga sasa anasema kwamba maafisa wa serikali ya Kenya Kwanza wamezidi kuendelea kufanya makosa ya itifaki na diplomasia na mataifa mengine ulimwenguni. Haya yanajiri huku Waziri Murkomen akionekana kuelezea alichomaanisha kwenye matamshi yake ya hapo jana.
Tangu kuanza kwa serikali ya Kenya Kwanza, makosa ya itifaki ya kidiplomasia yanaonekana kushuhudiwa, maafisa wakuu serikalini wakionekana kuendeleza makosa ya kinidhamu kwenye uhusiano wake na viongozi au hata mataifa mengine duniani. Na sasa Waziri Kipchumba Murkomen ameonekana kujiunga kwenye kundi hili, matamshi yake ya punde zaidi kuhusu Rwanda yakionekana kumponza.
Rwanda is not like Kenya. You know, like the president said yesterday in the interview that he had with you, we must live with certain expectations as a country that comes with democracy. Rwanda is autocracy, and there, whatever the president says is the law.
Ni matamshi yanayoonekana kuibua hisia kwenye mtandao. Miongoni mwa waliokuwa wa kwanza kumjibu akiwa katibu wa mashauri ya kigeni Korir Sing'oei kupitia mtandao wa X, anasema kuwa, nikimnukuu, kila nchi katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki ina nafasi yake ya kidemokrasia. Tunasherehekea utofauti wa mipangilio na namna kila nchi inaendeshwa. Rwanda ni taifa ndugu yetu na Rais Kagame ni kiongozi wa kuigwa nyumbani na hata kimataifa.
I know, yes, we call ourselves a democracy, but we should not use our constitutional structure to delay our growth as a country. You know, when I said last night, for example, that our friends in the neighboring country in Rwanda, they make their decisions quick because their governance structure allows their president and the executive to make decisions.
Ni matamshi ambayo yameshutumiwa pia na miongoni mwa wengine kinara wa Azimio Raila Odinga aliyetaja matamshi ya Murkomen kuwa ya kukosa nidhamu na heshima kwa taifa komavu kama Rwanda. Na japo matamshi ya Murkomen yanaonekana kuibua cheche zaidi miongoni mwa Wakenya, huenda Kenya ikajipata kwenye mvutano mwingine wa kidiplomasia siku chache baada ya serikali ya Kenya Kwanza kujipata kwenye moto mwingine kati yake na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.